Ya leo bwana ni kama na bwana 50 kwa 50 kwa sababu bado timu ya kwetu Simba bado tunaijenga. Kwa hiyo tukija kimpira zaidi ni watu ambao hawajaweza naliwa na kuzoeana, lakini wenzetu Yanga bado tukija kuzungumzia bwana kimpira, wenzetu hawakufanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo unaweza tukasema kwamba ni 50 kwa 50.
Kwa unataka uniambia hauna uaminifu kabisa na timu yako?
Hapana, timu yangu uaminifu ninao, isipokuwa kutokana kwamba timu ni mpya. Yaani ukija kimpira ambao kama ni mtu ambaye ambao unaujua mpira bado timu ni mpya. Kwa hiyo tuzungumzia bwana na bwana kishabiki hapana, bwana tuzungumzie mpira. Timu bado ni mpya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sisi bado bwana tunajenga timu, lakini vile vile bwana katika mpira, katika dabi huwa lolote linaweza kutokea.
Yaani tukisema tukupe point, yani utoe asilimia ya timu yako inaweza ukashinda ngapi kwa siku ya leo? Kwa sababu wewe si mwana Simba.
Bwana, kwa leo labda katika ushindi labda tunaweza tukashinda bao 1-0.
Mkashinda bao 1-0.
Eh.
So niambie mkaweza mkashinda hata tano, maana si mlipigwa tano msimu uliopita.
Tano sio hii mechi bado ni ngumu. Yaani bwana sisi bwana kimpira kabisa tunaweza tukashinda bao 1-0, lakini bwana haizidi zaidi ya hapo.
Braza, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, kwema kabisa.
Kwema.
Namshukuru Mungu bwana. Ndugu yangu.
Wanakuita nani?
Mimi ni waziri mwenyewe wa Simba.
Waziri wa Simba.
Mwenyewe.
Wanakuambia ubaya bwela.
Oh, bwela zaidi. Nakwambia kitu. Hao vijana tuliokuwa nao kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata wasajili wazuri.
Kwa hiyo una uhakika asilimia 80, 90, 100 kwa usajili aliofanya.
Usajili uliofanyika mimi nadhani ni mzuri, lakini kutegemea na hali ya mapambano natakiwa tuangalie ndani ya ligi, kwa sababu ligi waga ina mambo mengi, kwa sababu kulingana na unajua, ambaye ni mshabiki huku nje anaweza akawa na propaganda, lakini hajui ndani ya uwanja inafanyika nini, kwa sababu yeye hajawahi kucheza mpira tangia azaliwe. Yeye anakaa kaa tu, yupo tu, anaweza akapiga propaganda kwenye mambo mengine tofauti ambayo hayaeleweki. Lakini katika mambo ya utandawazi mwenyewe ukiangalia katika mpira inakuwa inaashiria kabisa kwamba unaangalia katika ushindi ambao utaonekana sehemu gani ya vijana au sehemu gani ya wazee, kwa sababu sasa hivi hata Yanga wenyewe wamesajili wachezaji wenyewe wengine ambao hawaeleweki, lakini sisi usajili mkubwa kabisa tumeanza nao sisi ni usajili mpya ambao tuko nao, japo ni siri haiwezi ongelewa hata siku moja, au sio bana? Lakini katika kikubwa, katika mapambano, mimi siashirii goli moja, inatakiwa ipigwe hata goli tatu, nne, tano.
Ya, ubaya bwela.
Ubaya bwela hamna shida.
Kwa katika uaminifu wako, msimu uliopita mlipigwa tano, unazungumziaje?
Hizo ni mambo ya kawaida, mambo ya soka. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu unajua unaweza ukakaa chini sana ukaongea, lakini katika mambo ya mpira mimi nachukulia simple kwa sababu ni mapambano. Kwa hiyo ubaya bwela tu kawaida mimi, lakini ninachoashiria mimi vijana wangu wanaweza wakashinda zaidi.
Anaweza kashinda Yaani hapo unazungumzia wachezaji wa Simba.
zaidi. Wachezaji wa Simba, maana mimi ni Simba zaidi, damu damu.
Ubaya bwela
zaidi kawaida, yani hamna shida.
Hem, toa neno moja kwa wanasimba kuelekea mechi ya leo ya dabi.
Kwa kweli mashindano ya leo namshukuru Mungu kwa kweli leo yatakuwa zaidi, kwa sababu yule ambaye ni refa ambaye anajua mwenyewe pale na wachezaji ambao wameshasajiliwa katika Simba, mimi na wakatia na tuseme na zaidi kwamba watashinda zaidi, kwa sababu mpira ni zaidi bwana.